Dakika 45 tumeweza kushuhudia tamu kwelikweli, ambapo klabu ya soka Simba wamekuwa mbele kwa mabao 2-0, magoli ya Shomari Kapombe, Show Me The Way na Jean Charles Ahoua The Magic alifunga bao kupitia kwa pigo huru ambapo alisimama yeye na bwana Elie Mpanzu, lakini Mpanzu alisimama tu, lakini Jean Charles Ahoua alipiga mpira ambao ulikwenda kumshinda golikipa wa Kagera Sugar bwana Ramadhani Chalamanda na hatimaye kuweka mambo hivyo, kuweka goli ambalo lilifanya Simba kuzidi kuwa mbele kwa mabao 2-0 mpaka dakika 45 za kwanza. Lakini moja kitu ambacho tumeweza kushuhudia ni mchezaji mpya bwana Elie Mpanzu akiweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji waliofanikiwa kuanza katika mchezo wa siku hii ya leo, akisimama kama force number 9 pale mbele, yes, akisimama kama mshambuliaji pale mbele ambapo wanabadilishana kidogo yeye na bwana Steven Dense Mukwala. Yes, upande mmoja anacheza yeye huku pia na wachezaji wengine wakiendelea kushirikiana. Lakini moja kwa moja tumeweza kuona kwa dakika kadhaa ambazo tumemuona na mchezaji mzuri sana bwana Elie Mpanzu, ambapo unaangalia receiving zake, turning pamoja na shooting, naona yuko vizuri kwa na uwezo wa kupita wachezaji wawili watatu, na uwezo wa kupiga, na inaonekana mguu wake wa kushoto ni hatari sana, ambapo kuna jaribio moja alipiga, lakini isingekuwa uhodari wa golikipa bwana Ramadhani Chalamanda, huenda tungekuwa tunazungumza mengine mpaka hivi sasa. Lakini naweza kusema Simba wamelamba dume kupitia mchezaji huyo bwana Elie Mpanzu alisajiliwa dirisha hili dogo kutoka AS Vita. Kumbuka alikosekana katika mchezo uliopita, lakini kwa hivi sasa yuko tayari kutumikia katika klabu ya soka Simba kwa mchezo hii ya ndani pamoja na michezo ya kimataifa. Je, wewe unaonaje kuhusu mchezaji huyo bwana Elie Mpanzu? Unawapaje Simba? Big yes, big no. Umekionaje kiwango chake? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Na kama ndio mara ya kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Asante.